Taarifa ya kusikitisha ni kwamba gari alilokuwa akisafiria waziri wa maliasili na utalii Mheshimiwa Hamis Kigwangalla limepata ajali mbaya asubuhi hii wakati akitokea Arusha. Ajali hiyo imetokea katika maeneo ya Magugu, Manyara, na taarifa ambayo imethibitishwa na kamanda wa polisi wa Manyara Agustino Senga ni kwamba katika ajali hiyo mwandishi wa habari ambaye anazunguka na Mheshimiwa Kigwangalla aitwaye Hamza Temba amefariki dunia hapo hapo katika ajali hiyo. Habari hizo zinadai kwamba Waziri Kigwangalla pia hali yake ni mbaya na jitihada zilikuwa zinafanyika ili kumtoa hapo alipo waziri kumpeleka katika hospitali ya karibu ambayo ni kubwa zaidi katika jitihada za kuokoa maisha yake. Imetafutwa helikopta kwa ajili ya kufanya kazi hiyo. Lakini ajali, kutokana na picha ambazo zimesambaa mtandaoni, ilikuwa ni ajali mbaya kabisa, kwa sababu gari limepinduka na kulalia juu chini. Na aliyekuwa mkurugenzi wa habari wa TCRA Innocent Mungi ameandika katika akaunti yake ya Instagram akiweka picha ya huyu mwandishi ambaye amefariki, akiandika kwamba kama ni kweli hii wiki ni ngumu sana kwa maafisa mawasiliano wa serikali kufuatia ajali ya gari ya Mheshimiwa Kigwangalla, waziri wa maliasili na utalii. Ajali hiyo imemchukua mdogo wetu mahiri na mchapakazi ambaye ni afisa habari wa wizara hiyo, Hamza Temba. Mungu tuhurumie. Kwa hiyo hii imethibitisha tayari kwamba Hamza Temba ambaye ni afisa habari wa wizara hiyo amefariki dunia, na hawa maafisa habari huwa wanazunguka na mawaziri katika kazi mbalimbali. Waziri alikuwa katika majukumu yake ya kazi yanayohusiana na wizara yake ya maliasili na utalii. Tutaendelea kutoa taarifa mbalimbali kutokana na kile ambacho tutakipata kuhusiana na anavyoendelea Waziri Kigwangalla, lakini taarifa ni kwamba hali yake ni mbaya. Subscribe kwenye chaneli ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.